Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao vijana wetu wako mbele yetu, anaitwa Nyendwa Shija Juma pamoja na Ana Yusufu Samson. Nyendwa Shija pamoja na Ana Yusufu Samson. Ni wasimamishe wazazi wa Ana kama wapo kutoka kule Mbuga, wasimame. Iputi, Iputi, Iputi. Mzee punga mkono. Mzee amemwekea mikono ya uzee wa kanisa, na kwa kweli anafanya kazi ya Mungu vizuri sana. Lakini nikamtania kidogo, nikamwambia umechukua mahali kiasi gani wewe mtani wangu? Akasema ni zawadi tu kidogo. Nikamwambia wewe tulia, haikuwa zawadi kidogo, itakiwa mahali iishe yote. Mzee Bwana kubariki sana. Lakini nimemwona pia mke wa mwalimu, unaweza kukaa. Mke wa mwalimu yuko wapi yule mama? Yuko wapi? Ametembea, ametembea, ubarikiwe. Lakini pia naona mwaka huu ni wa baraka sana. Ni wa baraka kwa sababu tulianza kule Lukande kufungisha ndoa, si ni mwaka huu? Tukafunga ndoa pale Lukande, tukafungisha ndoa, na sasa kanisa hili ndoa mbili, lakini pia tumefungisha ndoa kule leo kule sehemu moja inaitwa Changamkeni. Wazazi na ndugu wa Shija kama wapo waweze kusimama pale walipo. Bwana awabariki sana. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mzee Edwini, ninaweza kukupa maua yako kwa sababu kama ni mzee kiongozi wa mtaa, ukiona vijana hawaoani maana yake una wazinzi wengi kanisani. Lakini ukiona wanauana maana yake una watakatifu kanisani. Kwa hiyo nikutie moyo, omba sana. Na wengine ambao wapo, dada zangu, mkishaona huko hamuonekani, hawaoni, tafadhali mtupe majina yenu, sisi tuwaunganishe huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkae upande wa mwanaume. Kuna kijana mmoja alikuwa anahangaika, anashindwa kusema. Alikuwa anashindwa kusema. Siku moja Jumatano ya maombi nikasema, kijana wewe umemuona nani? Akaniambia, pastor, yule binti nikimuona hata maombi anakata. Sasa inakuwaje? Akasema, pastor, lakini nikisema nijipange kabisa niweke mistari nashindwa kumtoa. Wewe mshike mtoto wako. Wewe. Kwa hiyo nikamwambia Jumatano ya maombi tukutane. Basi tukakutana Jumatano ya maombi. Tulipokutana Jumatano ya maombi, ilikuwa ni nzuri sana. Nikamwambia yule kijana, saa ilipofika kwenye maombi nikamwambia, kijana, hebu kapige magoti na binti pale mfanye maombi na wewe. Alafu kabla ya maombi naomba mzungumze. Mzungumze, mnataka muombeni. Kijana akasema mimi, akamwambia binti, mimi niombee, nataka nioe. Binti akasema mimi nataka niolewe. Kwa hiyo wakaombeana, anasema hata maombi hayakuisha. Wanamaliza, maana nilisema washikane mikono. Wanamaliza hata maombi hawajui alisema amina saa ngapi, mikono imeloa chapa chapa, jasho. Na baada ya kumaliza maombi nikamwambia njoni ofisini. Walipofika ofisini nikamwambia hivi, nyie mnaoana lini? Maana sio kwenye maombi mlishamalizana, lakini sasa nauliza mnaoana lini? Yule binti akasema huyu hapa aseme. Yule kijana akasema nipo tayari. Na alikuwa Msukuma gete. Alikuwa Msukuma gete. Niko tayari.
Nikamwambia uko tayari? Eh. Haya. Sasa unajua kumekuwa na mawazo kwamba kanisani ndoa ni gharama. Hakuna ndoa rahisi kama kanisani. Yaani wewe hapa kwa mfano mimi nimetoka huko. Gharama ya hawa ni cheti tu. Na huyu gharama yake aliyoifanya ni kuhakikisha huyu dada amevaa vizuri. Umeelewa vizuri eh? Basi mambo ya misosi si mnachanga wenyewe. Huyu akigoma akisema mimi pasa nifungishie ndoa, wameshindwa kwa naenda kula nyumbani kwako, kuna shida gani? Sasa napata mke. Wameshakubalia. Kwa hiyo nyie mwacheni kuhangaika. Alafu watu ambao wameoa wanasababisha vijana waingie kwenye umaskini. Ukumbi, kiatu cha 500,000. Kijana anasema 500,000 yote mimi ndoa kweli? Moyo unataka kuoa lakini 500,000 hana. Na wengine hawajawahi pata 500,000 tangia Yesu, tangia wamezaliwa. Unamwambia 500,000, sasa akili itaharibika. Kwa hiyo tafadhali msiwabebeshe akili watu wa hela nyingi wakati hawana. Ndoa za kanisani ni bei ndogo. Tunachotaka watu waoane tu. Amen. Mabinti wanaosema Bwana nisaidie mwakani mwanzoni kama Yesu utachelewa niwe wa kwanza, punga mkono. Afadhali wewe uliyepunga mkono na Bwana akupatie. Kijana anayesema mwakani nitakuwa wa kwanza, punga mkono. Bado yupo hajielewi kama akili ziko sawa. Bwana wabariki sana. Nyendwa, mapigo ya moyo yako vizuri. Hebu sikia hapo najua. Hebu simama kidogo. Kama amepiga kaunda suti kama usalama wa taifa. Eh? I see. Haya mambo haya maisha mazuri eh? Na peni juu. Zamani sasa hivi kuna peni ambazo ukiziweka zinachukua video. Sio unanyosha nyosha hivi peni tu inakuwa kipaza sauti. Uko vizuri sana. Sasa kwa sababu you are so smart, nataka nione kwa namna ambavyo utamachi, usimachi Kisukuma. Usimachi nini? Maana Wasukuma ni watani zangu. Akiwa anaenda kutongozwa, unajua anasemaje? Tata, nimekupenda. Sasa unasema nini? Nikalipe mahali lini? Usifanye hivyo. Umesikia mtani? Na hapa huwezi kusema pasta punguza ukali wa maneno. Yaani hapa lazima uwe mpole, maana kijiti nimeshika mimi. Ukinikwaza sifungi ndoa. Si ndio eh? Kwa hiyo Wasukuma ni watani zangu. Uko vizuri. Na wewe umejua kama uko vizuri. Basi kwa na wote mmependeza sana. Sasa dada, hebu simama kidogo. Ana. Juzi tu nilikuwa nakuona kama kadogo kadogo. Sasa hivi umekuwa mrefu hivi. Ndoa ni nzuri eh? Haya, piga hatua kidogo Ana. Usipige kama Msukuma. Piga kama Msabato. Ishia hapo hapo. Unaenda wapi? Haya, wewe sogea sasa, sogea. Ehe. Sukuma aliyestaarabika. Ehe, nenda. Ndio unaniangalia. Haya ufunue sasa. Ufunue tuone kama ni Ana mwenyewe. Nimekaa Zanzibar miaka 7. Zanzibar miaka mingapi jamani? 7. Karibia 8. Zanzibar wana mtu mweusi wanampaka lipstick, unaweza ukasema ni jini. Lipstick nyekundu hapa kama ananyonya damu. Alafu uwanja unatoka hapa mpaka huku unaitwa utanikomoa. Uwanja anapaka hapa, alafu anaweka kidoti. Alafu kwenye hizi kope anaweka, anabandika makope kama wepa ya gari. Yaani wametisha sana. Alo, ni mwenyewe au sio mwenyewe? Jamaa ametikisa kabisa. Ni mwenyewe. Mapigo ya moyo yako vizuri. Tako sawa eh? Sasa nataka nifungishe ndoa kwanza alafu nihubiri. Mnasemaje? Hapo vipi? Maana nilipokuwa kwa Elisha niliona hanielewi. Yaani ananiangalia tu. Ananiangalia nikasema huyu anataka mke kwanza.
Ama hubiri ya watu wengine. Kwa hiyo wewe nimfungishe ili nikihubiri anisikie vizuri. Asante sana. Mrs. Njile. Mrs. Njile yuko? Haya dada akisukuma, chukua ili ua la huyu binti. Lipokee. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu Nyendwa na mwanamke huyu Ana katika ndoa takatifu ambaye ni hali yenye heshima iliyoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nayo inafananishwa na umoja kati ya Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu alibariki na kuiheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza alioutenda katika mji wa Kana ya Galilaya. Na hali hiyo ya ndoa imesifiwa zaidi kwetu na Mtume Paulo akisema ya kwamba yastahili heshima yoyote na imekusudiwa kufanya umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kuingiwa bila kufaa, wala kwa haraka wala kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Biblia inaposema siku za kufanikiwa, Mungu atawabariki hao watakuwa matajiri. Lakini siku za taabu, yawezekana wakapitia nyakati ngumu za magonjwa. Mungu ameweka ndoa ili watu waweze kufarijiana. Nawaagiza ninyi nyote wawili mjibu sasa jinsi mtakavyojibu katika siku ya hukumu, ambayo siri zote za mioyo yenu zitafunuliwa. Ikiwa miongoni mwenu anajua sababu yeyote au kipingamizi chochote kile, ili msiunganishwe katika halali katika ndoa, basi na aseme sasa. Jueni kwa hakika ya kwamba watu wote walioozwa isipokuwa kama ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa zao, na ndoa yao sio halali. Je, kuna mtu ana kipingamizi? Nafikiri hakuna, basi nyamazeni milele. Nyendwa Shija, naomba uweze kufuatisha haya. Nyendwa Shija Juma, nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote, ili mimi
Nyendwa Shija Juma
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Ana Yusufu Samson.
Asante sana. Ana Yusuf Samson, fuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia ya kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote, ili mimi
Ana Yusufu Samson
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Nyendwa Shija Juma.
Asante sana. Bwana harusi, utafuatisha maneno haya. Mwisho wa sentensi hii utasema ndio nakubali. Je, unamkubali mwanamke huyu Ana awe mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote wengine utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Haya, nafikiri Ana pia utasema ndio nakubali. Je, unamkubali mwanaume huyu Nyendwa Shija Juma awe mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote wengine utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi? Rudia tena.
Ndiyo, nakubali.
Asante sana. Je, ni nani anayemtwaa binti huyu Ana aweze kuolewa na Nyendwa? Mzee, sogea hapa. Tembea kwa haraka. Utataja majina yako matatu, alafu utataja jina la binti na utasema unamuozesha nani. Karibu. Haya, karibu, mpe maiki mzee. Taja tu majina yako matatu. Mimi fulani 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 namtoa binti yangu fulani fulani au leo na fulani fulani. Karibu.
Mimi Yusufu Samsoni namtoa binti yangu Ana Yusufu Samsoni awe mke na Nyendwa Shija.
Asante sana. Bwana akubariki sana. Bwana harusi, utafuatisha maneno haya na wasi wote na wasi watu wote hawa walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kweli ya kwamba mimi Nyendwa Shija Juma na kutoa wewe Ana Yusufu Samsoni
washuhudie kweli ya kwamba mimi nakutoa wewe uwe mke wangu halali kwa ndoa,
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa hata na siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze
nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya mimi
Na kwa mambo haya mimi Nyendwa Juma Shija
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Haya, mpe ahadi. Tulia hapo hapo. Hilo ni kumbatio la Kisukuma. Mmeona kumbatio la Kisukuma hilo? Yaani dada atoki. Inaitwa kamba kabana hii. La mwendo kasi. Aisee, ubarikiwe sana. Sasa hivi anakuwa mke wako. Amen. Anasema anachelewesha. Haya, mpe dada. Na wasi watu wote hawa walioko hapa.
Na wasihi watu wote hao waliopo.
Wewe namtazama mume wako, maana natoa ahadi kwake. Na wasi watu hawa walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kweli ya kwamba
washuhudie kweli ya kwamba mimi Ana Yusufu Samsoni na kutoa wewe Nyendwa Shija Juma
mimi nakutoa wewe uwe mume wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze
nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapokutenga,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya mimi
Na kwa mambo haya mimi Ana Yusufu Samsoni nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu. Haya, twende tuone na wewe la Kisukuma au la ila la Kisukuma gete. Barikiwe sana. Sasa hebu mshike binti hivi. Unaona hivi? Unaweza kushika. Unamshikia mkono. Alafu sogea. Sogea, sogea. Wewe unapiga picha mkono. Mshike mkono. Unanyanyua juu kama nimepita na Wasukuma kule wamenyanyua juu huko. Kama wanaelezeka nyuma. Basi aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Nyendwa Shija Juma na Ana Yusufu Samson wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa na wameashuhudia mbele za Mungu na mbele za mkutano huu. Kwa mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake. Na wameyatangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi mchungaji Nathaniel Joseph Chipangule natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba Nyendwa na Ana wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Amen. Haya, wazee wa kanisa.
Saidie hao pigeni blanketi mwe nyuma mwazunguke. Baba na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, tunalihimidi jina lako kwa ajili ya watoto wako hawa Nyendwa pamoja na Ana. Umeruhusu wapate kufunga pingu ya maisha, ukafanye ndoa yao ikawa yenye furaha, ukafanye ndoa yao ikawa yenye amani, ukafanye ndoa yao iwe yenye masikilizano, ukawafanye ndoa yao iwe yenye unyenyekevu mkubwa. Maana yake Yesu, ukae katika nyumba ya watoto wako, usiwaache ukawazingire nyuma na mbele nyakati zote. Mkono wako kawashikilie wanapotafuta fedha, neema yako ikawe pamoja nao, ukawafungulie milango ya baraka, baraka katika mashamba, baraka katika kazi za mikono yao, ukawafungulie milango ya matumbo yao. Ana kwa wakati utakaoona unafaa, akabebe mimba na akazae watoto wa kiume na wa kike. Watoto hao wakawe baraka katika kanisa, wakijiandaa kwa marejeo yako mara ya pili. Usiwaache nyumba yao ikawe kimbilio la watu wengi, uwaepushe na magonjwa na vifo na upweke. Neema yako ikawashikilie sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shika mke wako. Sasa ashamaliza, alishika ua, sasa ua halina kazi sasa hivi. Au usinipe ua la nini sasa? Hiyo kukumbushiaga wewe ulivyokuwa na huyu bwana jiwe. Huyu alikuwa anahangaika na ua, sasa hivi kitu hicho amepata. Yaani hapa tayari mke na mume. Yaani wakisema hatutaki, tunaanza vikao miaka 3 ndio tunawaachanisha kama inawezekana. Lakini hapa ndugu yangu mahaba. Jamani, mnasemaje jamani? Amina. Kitu hicho. Alafu nasema asante. Kule Wazanzibari wanasema asante, subiri bado tuko kwenye ibada. Mtawapa tu maua. Umepata wa kufanana na wewe bado? Huyu tayari nilikuwa bado nilichomekea yako hapa. Nje tungetangaza siku moja hiyo hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Fungueni Biblia kitabu cha Mwanzo. Nitakuwa na ubiri dogo tu ili tukale ubwabwa. Amen. Ubiri langu alizidi dakika 5. Dakika 5. Kwanza hawa walishapata semina, wanajua mambo mengi, wanajua hata kuwasha gari usiku wanajua. Mchungaji alishawafundisha ili gari lisizime kwenye mteremko na washaji, wanajua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio nakuwa kama trekta, hamna. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23, Adamu anasema huyu ni nyama katika nyama zangu na mfupa katika mfupa yangu. Anadeclare mke ni msaidizi, na mwanaume Mungu ametuumba sio kwamba sisi tuna akili kuwazidi wanawake. Nyumba yenye mapatano, kama mama ana akili timamu, nyumba hiyo huwa inakuwa na uchumi mzuri sana, kwa sababu mama anakuwa mshauri mzuri wa baba. Ukiona umeoa mke alafu namwambia mke wako, mke wangu leo hatutoki ndani, tutashinda tumejifungia, mke anasema ndio. Au namwambia wewe mama, leo tunatoka hapa tunaelekea Ifakara, mke anasema ndio. Au mama, leo utashinda unaoga bafuni mpaka jioni, mke anasema ndio. Baba ogopa, aidha umeoa msukule Au huyo mwanamke amesha kuchoka. Mwanamke mwenye akili timamu akwambia leo tunajifungia. Umesikia nani? Jendwa. Unamwambia mke wako tujifungie. Ukiona mke anakuambia kwa nini tujifungie, unajua umeoa mwanamke mwenye akili timamu. Mwanamke mwenye akili anahoji, tunaendaje Ifakara? Kuna nini? Tunaenda kufanya nini? Tunataka kujenga, tunajenga jengaje? Tunajengea wapi? Je, kuna maji? Lazima kuhoji. Umepata hela, umekuja na hela, na kuuliza mume wangu, hizi hela umezipata wapi? Lazima kuhoji kwa sababu anakulinda. Biblia inasema mwanamke ni mlinzi wa mume wake. Ukiona wewe kama ni wewe baba uko hapa, nikufichulie siri. Uko hapa unarudi saa 6 usiku, mama hakuulizi. Unarudi saa 8 usiku, mama hakuulizi. Unakuja saa 3, umeenda umesema naenda shambani, mara umetoka saa 12, umerudi saa 10, saa 1, mama hakuulizi. Ogopa. Aidha umeoa msukule au huyo mama anataka kuchoka. Yaani amesha kuchoka, anasema huyu baba ni sawa sawa na maharage yasiyoiva yale. Yaani amesema amechoka, anasema ili nisimuuzi huyu baba, ngoja nimruhusu afanye anachokipenda. Lakini ukichelewa kurudi, mama naye jali atakuuliza, baba ulikuwa wapi? Ulikuwa? Na tusiogope wanaume kuulizwa ulikuwa wapi. Hata mimi mchungaji, mke wangu anauliza uko wapi? Unafanya nini? Linda cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Acheni maneno ya kwenye kanga eti huyu akitoka ndani ya nyumba sio wa kwako, akirudi ndio wa kwako. Hayo maneno ya makahaba. Wewe awe polini wa kwako, awe barabarani wa kwako, awe nyumbani wa kwako. Maana Biblia inasema mume hana amri juu ya mwili wake isipokuwa mke wake, na mke hana amri juu ya mwili wake isipokuwa mume. Acheni kuvaa vijinzi usiku. Baba eti, toa hela, toa hela, ya marejesho hujatoa, shindwa na ulegee. Unakuta baba anasema nitatoa ya marejesho, nitatoa. Akishamaliza anakuambia kwenda zako. Anakudanganya danganya kwa sababu mnavaa vijinzi usiku. Mnavaaje vijinzi usiku? Utii lazima uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Si wafukuze hawa mabinti na vijana ambao hawajaoa ili nizungumze mazito mazito hapa kwa waliooa. Naona wengine wamenyosha mkono kule kwamba fukuza baba, sifukuzi. Tutajitahidi. Kwa hiyo rafiki, mtie mke wako. Mheshimu mke wako. Mpende mke wako. Mke wako ukimpenda, hata asiposema jambo lolote anakuombea. Wanaume kama tungegundua kwamba maombi yetu yako kwa wanawake, tungewaheshimu sana hao wake. Unajua mama akijikunja roho yake ikiwa hivi, utapata hela huko lakini zitapotea. Wapo akina baba, mchungaji, unapotembelea kwenye nyumba za hawa, ukifika nyumba unakuta hapa alafu baba anasema, hey, mama fulani nenda kanunue soda, natoa mfukoni. Unajua huyo baba ana shida. Anahesabia hela mfukoni, ana shida. Maana mama hajui fedha za baba ni shilingi ngapi. Jendwa, wewe ni mfanyakazi mzuri sana. Uchumi wako mke wako haufahamu. Aufahamu, ajue unapata nini, akuombee ili mambo yaende. Usifiche fedha unayopata. Wakati mwingine sisi wanaume tunaishi maisha yetu yana riski sana. Huko huko umepanda pikipiki. Jana nimeona kwenye mtandao wanaume watatu wamesagwa na tairi la gari. Ubongo umemwagika kwenye lami.
Wamekufa. Hao nikatafakari kwamba hao walikuwa na wake zao, walikuwa na watoto. Huyu mama anapolia analia mambo mengi. Unaweza ukadhani analia kwa sababu alikuwa anakupenda, kumbe analia anasema hivi, hao watoto aliyeniachia hawa ninatunza tuzaje? Kwa sababu kila kitu uchumi ulikuwa unajua wewe, hukumshirikisha. Nimeona kuna baadhi ya wanaume hapa wake zake anajua uchumi. Hii sio siri. Kwa mfano nilienda hapo kwenye duka la yule bwana yule anaitwa nani yule? Edwin. Nipigia Edwin tukazungumza, akasema nenda kwa mama pale. Mama akamaliza mambo. Kwa hiyo Edwin mke wake anajua. Unanielewa vizuri eh? Lakini swali la msingi, wewe mke wako anajua au unahesabiaga mfukoni? Hayo sio maisha. Hayo sio nini? Kama wewe mlioana na mwenzako, mwanze kushirikiana. Mesia Njile. Mwanze kushirikiana. Ni vizuri sana. Maisha haya ni mafupi mno. Tushirikiane katika hali ya uchumi. Hiyo nakwambia ni la muhimu sana rafiki. Jambo la pili ambalo nakuomba nikutie moyo, uwe na nyama ya ulimi. Ulimi hauna nini? Sasa wewe mwaka mzima kitanda kimegeukia huko huko. Yaani wewe hujamtoa mke wako out, upo tu yani akigeukia huko huko. Hey! Mtokapo siku nyingine mnaenda kulala hapo panaitwa Homeland. Nyumba iko hapa, mnafunga, mnaachia watoto, mnaenda Homeland na mke wako anambia baby. Hata akigeuka sasa hivi ni mimi leo baby. Mwambie mzima mzee mzee. Utakuta anasema hey, na mimi ni mzuri. Ah, sio. Yaani unamtoa out. Tokeni out, mwingine mnaenda Mahenge, mwingine mnaenda wapi? Ifakara. Mkiwa mna hela hela kidogo, tokeni nendeni hata Morogoro pale. Tafuta hoteli moja kwa siku nalala shilingi 80,000. Si mnatafuta hela? Ina lift ukibonyeza tu inanyanyua mpaka ghorofa ya 5. Tena unamwambia pale reception, nataka ghorofa ya mwisho. Inawanyanyua mpaka ghorofa ya mwisho. Alafu huko mnaenda mnapata maji ya moto, ya baridi, ya condition, mnatafakari. Sasa wewe kila siku umeng'ang'ana na ng'ombe, una njile ng'ombe, una hivi hivi, mama anahangaika, mmevuna, mnashindwa hata kutoka. Tokepo. Amen. Ili mwisho wa siku hata mama kajifunze vyakula vya hotelini vinapikwaje, aje ampikie mume wake. Sio kila siku anakulowesha kile chakula cha kinani kinaitwaje kile? Ile mboga ya huku ile inaitwaje ile ya asili? Mwidu. Kila siku mwidu mwidu mwidu. Sio kwamba baba anaipenda mwidu, ila sasa imekuja atafanyaje? Au yale manani yale ya kwenu yale ya muhogo yale yaliyokaushwa yale yanaitwaje?
Masasa.
Ya Kisukuma yale yanaitwaje yale?
Masasa.
Michembe. Michembe, michembe mpaka imekuwa michembe. Tokapo. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha, mlishe mke wako. Mlishe mke wako. Mlishe mke wako. Na jambo la mwisho naoweza kusema, jamani, mzae watoto wanaotosheka. Wasukuma mnazaa sana. Unazaa watoto 100, watoto 8. Ha! Watoto 8, watoto 10. Mzae watoto wachache. Wewe unakuta katoto kamevaa yeboyebo ya njano, nyingine ya kija blue, alafu kitabu kimefutuka hivi, shati halimtoshi. Haiwezekani. Zao watoto wachache, wasomeshe hao watoto. Amen. Kanisa hili tunasisitiza watoto wetu wasome. Unakuta mama anaanza kutembea, ananuka pampa, anatuka mkojo wa mtoto. Kuna pampers, kuna wipes. Sasa ni gharama. Ukishaona hivi vitu vya gharama gharama, ujue uzae kwa nini? Kwa sababu alafu nakuta katoto kameshiba sana, kwa siku kanakunya mara 3.
Na kanakojoa mara sita, kakikojoa mara sita zile wipes zinaisha tu. Na mama hataki kushika manepi. Kwanza manepi yanaita fungus. Mtoto akishafika umri mdogo pelekeni shule inaitwa King Colin. Ada shilingi 2,700,000 kwa mwaka. Utazaa watoto 8. Kakirudi hapa katoto anasema yes yes yes, na mama wewe unasema toka hapa wewe mtoto. Unasema nimewekeza hapa japo kananisumbua. Daddy, daddy, you know wapi? Na ukiona na mtoto amesoma vizuri, unaweza kukuta anasema sasa ngoja nimpambanishe. Unajifanya kwa hapa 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 Mwaya hapa kuna mzazi gani alikuwa na mtoto mzuri, anajifanya ameenda shule. Unampitisha yule mtoto hapo. Mwambia mwanangu huyu alikuwa King Colin, hebu ongeeni kidogo. Mimi na mtoto mdogo kadogo kananipelekesha, nimesoma lakini kananipelekesha kweli. Unajua mimi nimesoma shule za Ngumbalo za mwishoni mwishoni. Sasa katoto nimekapeleka shuleni ada 400,000, 4,800,000 kwa mwaka. Kadogo hivi kana mwaka mmoja, kana miaka 5. Kalikuja hapo Mahega. Nikagonganisha na bwana mmoja yuko form 6. Alikalianza kuongea yule jamaa akasema, sasa pasta unataka kututukana nini? Hebu fanya tunaondoka. Maana katoto kanaongea kama kamezaliwa nje. Daddy, daddy. Nikamwambia we daddy, we ninatoa mahali, natoa mimi ada. Ongea na watoto wenzako. You know daddy, you know what? Kwa hiyo wewe kawekeze kwa watoto Mungu atakao kubariki. Na tumekuombea. Zaa watoto naoweza kufanya nini jamani? Kuwalea. Usione vimeelewa, vinaelea, vimefanya nini? Nyie mnaona leo kuna watoto wa mawaziri, kuna watoto wa nini, wanasomeshwa. Wamesomeshwa, wazazi walijikana nafsi. Na mama mmoja alisema, "Pastor niombee." Nikamwambia niombee nini? Asa pastor niombee naumwa. Anaumwa, anasema naumwa kiuno hapa. Nikauliza na watoto wangapi? Roho Mtakatifu sio aziuliza na watoto. Asa pastor, nina watoto 9 lakini watoto watatu walishakufa. Ila yani watoto walio hai 9. Alafu watoto watatu alipokuwa anazaa wamefanya nini? Jumla ngapi? Alafu ni kabinti kana miaka 36. 9. Hapa kanisani tuna nyimbo zinaitwa Chui Chui Maisha ni Haya. Akina mama nafahamu. Kwa ile chui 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 maisha ni haya. Sasa wewe kila mwaka wa chui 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 maisha ni chui chui chui, unanyonyesha maisha ni utakufa. Aliyekwambia utajaza dunia peke yako nani? Zao wachache. Bwana Yesu asifiwe. Chile, wewe ndugu yangu rafiki wewe. Na mkazae wachache. Nimeongea kwa Wasukuma kwa sababu ndugu zangu Wasukuma mnazaa. Alafu unajua ngoja niwaambie, mkizaa wachache hivi mke hachoki. Mke hawafanyi nini? Kuna wanaume hapa wanawake zenu mnawaambia tangulia. Tangulia kanisani kwa sababu anaonekana kama bibi. Wakikuuliza huyu bibi yako, shangazi yako alikuwa mdogo mdogo, umeshamharibu, ana kitambi mbele, hali ni mbaya, afu amechina hapa ndita. Umemharibu wewe mwenyewe, hujamtunza. Lakini kakiwa kadogo kadogo, alafu kanatembea na kiatu hey, hey, hey. Unasema jamani, twende mama, sikuachi huku nyumba, twende twende. Alafu akikaa kanisani mke wake yuko hapo. Hakumwachii kwa sababu unamtunza. Amen. Kwa hiyo ndugu yangu Shija, tunza, kamtunze Ana. Ana mlishe huyu rafiki. Wanawake siku hizi hawana heshima, wanashindwa kuwaheshimu waume zao. Adabu, kawe na adabu kwa mume wako, mheshimu, mheshimu. Wasukuma wana heshima sana, ndio maana silikazii sana hilo, lakini adabu, adabu iwepo.
Chakula Wasukuma wanapika, wanaweza akapika ugali hapa, akikurushia ngumi, akikurushia hapo unapata ndita hapo. Linaumuka hivi. Wanapika ugali, mimi sina wasiwasi. Kwa hiyo hilo baba haina shida, haina shida. Ila nenda kafanye maombi. Maombi ni muhimu. Sawa? Maombi ya sana. Sio kwenda kusoma Biblia, kaombe. Kaombe bila kufanya nini? Bila kuchoka. Mpe maiki hapa nisikie alivyosema. Omba bila kufanya nini?
Bila kukoma.
Maombi ya mkesha. Kamuombe huyu binti ili Roho wa Bwana awe juu yake. Amen. Mnaelewa maana ya maombi lakini? Umeelewa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwaya njoni muimbe. Nimemaliza mimi mbili. Yule mama kwanza, mama ndugu zake na Ana wana wimbo. Familia Ana wana wimbo, waje waimbe. Familia Ana wana wimbo. Wako wapi? Njoni, njoni, njoni. Wakati wanakuja kuimba, nimuite bwana harusi njoo hapa.